Bwana, twende mbele turudi nyuma. Merlin ndio series pendwa na bora wakati wote, au unasemaje? Tuachie comment hapa chini, lakini pia tuambie wewe ni series gani ambayo uliwahi kuipenda zaidi kuacha Merlin. Hii ndio sababu MultiSide tumeendelea kuichambua na leo hii ni video ya pili kuifanya yenye kipande cha 4, cha 5 na cha 6. Kama hujatazama zilizopita, ingia kwenye channel yetu kisha itafute, au kwa urahisi zaidi nenda kwenye playlist ndani ya channel yetu. Utakuta playlist imeandikwa Merlin Recap, ifungue. Humo utakuta vipande vyote tulivyovifanya, lakini pia kumbuka kusubscribe ili kupata mwendelezo wake unapotoka kila mapema ya wiki au kila siku. Kama wewe pia ni mgeni katika channel yetu, na kukumbusha kusubscribe ili kupata video, makala na movie recap bora kutoka MultiSide, kuendelea kukuletea vitu vizuri zaidi kila mapema ya wiki. Bwana, mzigo wa sehemu ya 4 unaanza na kisanga chake, na ulikuwa na kisanga chake kweli kweli, na kisanga hichi kilimkuta Merlin mwenyewe, na hapa kilisababishwa na mchawi tishio zaidi ndani ya Camelot. Nadhani tunamfahamu bidada Nimue. Alijifanya kama kijakazi wa Lord Bayard aliyekuwa kiongozi wa eneo la Mercia. So ilikuwa ni siku ya kusaini mikataba ya amani kati ya Camelot na Mercia. So bidada alijichanganya upande wa Lord Bayard. Kisha aliweka sumu kali sana kwenye kikombe cha mvinyo ambacho alikuwa anatakiwa atumie Prince Arthur wakati wa sherehe zile za kusaini mkataba. Kabla hata hajanywa mvinyo ndani ya kikombe kile, bwana bidada alimchukua Merlin na kumvuta kando, kisha akamwambia kwamba Lord Bayard ameweka sumu ndani ya kikombe kile, na hii kumfanya Merlin kwenda kuingilia kati kabla Arthur kunywa mvinyo uliokuwa ndani ya kikombe kile. So baada ya kuingia pale, tunafahamu uhalisia wa Uther Pendragon au mfalme wa Camelot, kwani alihitaji Merlin anywe kikombe kile mwenyewe ili kudhibitisha kwamba hakina sumu. So Merlin alifanya vile kama ilivyompasa na alikunywa kikombe kile, lakini punde tu alipokunywa kikombe kile alikata moto pale pale. Baadaye Galius alienda kuchunguza kikombe kile na kugundua sumu iliyokuwa inatumika pale ni sumu kali sana, na dawa yake ni ua ambalo lipo ndani ya pango, ambalo pango hilo lilikuwa kati kati ya msitu nje kidogo ya Camelot. So ilihitaji mtu kwenda kulifuata dawa ile, la sivyo Merlin angefariki. So kama kawaida tunamfahamu Prince Arthur ni mtu ambaye anajua kusaidia watu, lakini pia yupo tofauti kabisa na baba yake, kwani ana roho ambayo ya huruma, lakini pia roho ya kutoa msaada. Prince Arthur aliamua kufuata dawa ile. Mwanzo ilikuwa ngumu sana, kwani Mfalme Uther Pendragon alikataa Arthur kwenda kufuata dawa ile na kumwacha Merlin afe, ila Arthur alitoroka usiku wa manane na kuifuata dawa ile ndani ya msitu. Bwana, kimbembe kilimkuta huko huko msituni, kwani alipofika tu kabla hajaingia kwenye pango lile alikutana na bidada Nimue. Ila bidada Nimue hapa alikuwa amejibadilisha tofauti na yule alioingia mwanzo. So Prince Arthur hakumfahamu kwa haraka. So baada ya pale bidada alijifanya kama vile mtu ambaye amepotea njia ndani ya msitu ule. So Prince Arthur akahitaji kumsaidia, na bidada alisema kwamba anafahamu ua lile lilipo au dawa ile ya ua lilipo. So alipoingia naye kwenye pango, bidada alituma uchawi na Prince Arthur aliingia kwenye matatizo makubwa, lakini huu haukuwa mpango wa bidada Nimue kumuua Arthur. Yaani yeye alitaka tu kumchelewesha Arthur ili Merlin kule aliko afe. Wakati wote huu Merlin yeye alikuwa anaona kila kinachoendelea kwa Arthur, lakini pia alikuwa anaongea maneno mbalimbali, lakini hamna mtu aliyokuwa anayeelewa. So kwa msaada wa mwanga ambao Merlin aliutuma, Arthur anafanikiwa kupata dawa na kurudi Camelot akiwa mzima. So dawa ile pia inamfikia Merlin kwa msaada wa Guinevere, na dawa ile moja kwa moja Merlin anaipata na Merlin anarudi kwenye hali yake kama mwanzo. Na huo ndio ulikuwa mwisho wa episode ya 4 katika movie yetu ya Merlin. Episode ya 5 inaanza kwa purukushani kati ya Merlin na ndege wa kichawi. Bahati nzuri anapata msaada kutoka kwa mtu anayejulikana kwa jina la Lancelot, kijana ambaye hakuwa mkazi wa Camelot ila mwenye hamu kubwa ya kujiunga jeshi la kuu la Camelot liitwalo Knight of Camelot, mashujaa wachache wenye uwezo zaidi. Kiuhalisia hakuwa na vigezo vya kujiunga, kwani ili ujiunge ni lazima uwe mtoto wa familia baadhi za watu wa juu zaidi ndani ya Camelot. So Merlin alipenda mno, hivyo akamfojia cheti ili apate kujiunga na jeshi hilo. Lancelot alitimiza mafunzo yote, ila wakati au baada tu ya kuapisha Uther Pendragon, mfalme wa Camelot, anaamuru afuatilie cheti kile, kwani anaijua familia aliyoiandika kwenye cheti kile na haikuwa na mtoto wa tano kama Lancelot alivyojitambulisha. Baadaye inakuja kujulikana kwamba cheti kile kilikuwa feki na Lancelot anakamatwa na kutupwa gerezani. Ndege yule anazidi kuleta maafa ndani ya Camelot. Lancelot anaomba akapambane naye kwani alishawahi kumdhibiti hapo mwanzo, ila Arthur anamkatalia na Lancelot anaachiwa kwa huruma ya Arthur, ila anaamriwa kutoweka ndani ya Camelot na asionekane tena akirejea Camelot. Ni usiku na leo hii ni pambano kati ya Knight of Camelot au wanajeshi wale wa Camelot na ndege yule ambaye kiuhalisia alikuwa anatakiwa adhibitiwe kwa uchawi, kwani ndege Yule pia ni wa kichawi. Wakati wanapambana na ndege yule wote wanapigwa, ila Lancelot anaingia na kupambana naye, ila kwa msaada mkubwa sana wa uchawi wa Merlin, Lancelot anamdhibiti ndege yule, lakini pia anagundua kwamba sio yeye bali ni Merlin ndo amefanya kila kitu. So baada ya pale Lancelot anapongezwa kweli kweli, lakini anaporejea kwenye ufalme wa Camelot bado mfalme Uther Pendragon anamkatalia Lancelot kujiunga ndani ya jeshi la Camelot. Kwa hiyo Lancelot inamuuma sana, lakini pia kwa kuwa anajua yeye hakustahili cheo kile, kwani yeye hakumuua ndege yule, anakataa nyadhifa ile kujiunga na Knight of Camelot. So Lancelot anajikataa na kuondoka zake nje ya Camelot. Huu ulipelekea mwisho wa episode ya 5, au episode ya 5 ndio iliisha kwa namna hiyo. Twende tukaone episode ya 6 ilikuwaje. Sehemu ya 6 inaanza kwa mtu anaitwa Edwin Murden, mtoto wa wachawi wa zamani ambao waliangamizwa na mfalme Uther Pendragon. Leo anaingia Camelot kulipiza kisasi na anajifanya mtabibu, kwani alimuingizia mdudu wa kichawi kwenye sikio la bibie Morgana na kumfanya Morgana kupoteza fahamu na kushindwa kuamka. Gaius alijaribu kadri ya uwezo wake kumtibu, ila na yeye pia alishindwa, kwani hakuhitaji kutumia uchawi, alijua ni ugonjwa wa kawaida tu. Hivyo Edwin anapata nafasi na anafanikiwa hivyo kumfanya Gaius kutokuaminika tena ndani ya Camelot, na Edwin sasa anapewa nafasi ya kuwa tabibu mkuu ndani ya jumba la kifalme na Gaius anataafishwa. Mshikaji huwa anaingiza wadudu ndani ya sikio na wadudu hao hutafuna ubongo taratibu na kupelekea kifo chenye maumivu makali sana. So baada ya kuwa tabibu mkuu ndani ya Camelot, anatumia uchawi wake ule ule wa kutumia wadudu na anaingiza mdudu ndani ya sikio la mfalme wa Camelot, Uther Pendragon. So baada ya kufanya vile, anaona kabisa hapa atakuwa ameshammaliza mfalme Uther Pendragon, hivyo anaamua kuondoka na anarudi chumbani kwake ili kufungasha vitu vyake, lakini anamkuta Gaius. Gaius anajaribu kumpiga kimbola, yani kwa kutumia uchawi wake, lakini tunafahamu kwamba Gaius hajafanya uchawi kwa muda mrefu, hivyo Gaius amesahau baadhi ya vitu na kumfanya Edwin kumdhibiti Gaius na anatuma moto, lakini kwa bahati nzuri Merlin mwenyewe anaingia ndani ya nyumba ya Edwin na kumkuta babu yake au Gaius anadhibitiwa na Edwin. So Merlin na yeye anatumiwa kishoka na Edwin, lakini kwa bahati nzuri Merlin ana nguvu zaidi ya Edwin, yani Edwin asingeweza kwa namna yoyote kumdhibiti. So kishoka kile kinamrudia yeye Edwin na Edwin anapoteza maisha pale pale. Baada ya hapo Gaius na Merlin wanarudi kwenye chumba cha mfalme na kumtibu mfalme kwa kutumia uchawi. So mdudu yule anatolewa kwenye sikio la mfalme kwa kutumia uchawi wa Merlin. Huo ndio ulikuwa mwisho wa episode ya 6 ya Merlin. Je, nini kitafuata sehemu ya 7? Lakini pia tuachie comment umeionaje recap ya leo. Lakini pia ni recap ya movie gani tofauti na Merlin unaipenda tuifanye kwenye channel ya MultiSide. Na kukumbusha kusubscribe kwani makala na video nyingi, lakini pia movie recap nyingi zinakuja kila siku katika channel ya MultiSide. Hivyo hakikisha una subscribe kwani hautajutia. Nilikuwa naendelea kuletea makala hii, si mwingine ni mtangazaji wa MultiSide. Mpaka wakati mwingine, bye bye.